Serikali ya Iran imeapa kuchukua hatua za kulipiza kisasi kufuatia uamuzi wa Australia kumfukuza balozi wake nchini Canberra, hatua ambayo imechochea mtikisiko wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Ismail Baghaei, amekataa vikali tuhuma za Australia kuwa Tehran ilikuwa nyuma ya mashambulio ya kupinga Uyahudi nchini humo, akisema uamuzi huo wa kidiplomasia hauna msingi wowote na unachochewa na masuala ya kisiasa ya ndani ya Australia. Mapema siku ya jana, Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese alidai kuwa Iran ilikuwa na mkono katika mashambulio mawili ya moto yaliyolenga jamii ya Kiyahudi nchini humo, ikiwemo kuchomwa kwa kefu ya Kiyahudi mjini Sydney Oktoba mwaka jana na shambulio la moto katika sinagogi jijini Melbourne mnamo Disemba. Hakuna vifo vilivyotokea katika matukio hayo, lakini mali ziliharibiwa vibaya. Shirika la usalama la Australia linaendelea kuchunguza uwezekano wa kuhusika kwa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran katika matukio mengine tangu kuanza kwa vita vya Gaza Oktoba 2023. Kwa mujibu wa waziri mambo ya nje wa Australia Penny Wong, serikali imemtangaza balozi wa Iran Ahmed Sadegh kuwa persona non grata na kumpa wiki moja kuondoka nchini pamoja na maafisa wengine watatu wa ubalozi. Wong alibainisha kuwa licha ya hatua hiyo, Canberra itaendelea kudumisha baadhi ya njia za kidiplomasia ili kulinda maslahi yake. Wachambuzi mjini Tehran wamesema kufukuzwa kwa Sadegh kunatokana zaidi na msimamo wake wa wazi wa kuunga mkono harakati za Wapalestina. Profesa wa masuala ya dunia katika chuo kikuu cha Tehran, Ford Izad, amesema Sadegh amekuwa akijitokeza wazi kuunga mkono Palestina. Hilo ndilo sababu kuu ya kufukuzwa kwake, sio tuhuma hizi zisizo na ushahidi. Serikali ya Australia inaogopa shinikizo la wananchi wake waliokuwa mitaani katika maandamano makubwa ya kupinga vita vya Gaza. Hatua ya Australia inakuja wakati uhusiano wake na Israel ukiwa katika kipindi kigumu. Canberra imekosoa vikali njaa na mateso yanayosababishwa na vita vya Israel dhidi ya Gaza, na wiki chache zilizopita iliungana na Ufaransa, Uingereza na Kanada kutambua rasmi taifa la Palestina katika Baraza Kuu la Umoja Mataifa. Uhusiano huo uliingia katika mgogoro zaidi baada ya Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu kumshambulia Albanese akimwita kiongozi dhaifu aliyeisaliti Israel na Wayahudi wa Australia. Serikali ya Albanese ilijibu kupitia waziri wa mambo ya ndani Tony Burke aliyesema nguvu si kupimwa kwa idadi ya watu unaowaua au watoto unaoacha njaa. Kwa sasa macho ya dunia yameelekezwa kwenye mzozo huu mpya wa kidiplomasia kati ya Australia na Iran. Hatua kali zilizochukuliwa na Canberra zinaashiria msimamo mpya mkali katika sera za nje, huku Tehran ikiahidi kujibu kwa hatua za uwiano sawa. Theophane Ngitu, Rubaa za Kimataifa.